Sasa unajua mimi huwa najiuliza sasa mtu ambaye kama uko na mtu unampenda afu siku anakufa, huko unakuwa unajisikiaje yani?
Wewe usiombe. Yaani hilo swala la kufa usiombe kabisa.
Sasa nataka nijue je kama siku naikufa mimi hapa eh? Naikufa hapo naitoa taarifa kwa mkungu amefariki hapo.
Wewe mkungu bwana, achana hizo habari. Mambo gani tena hapo unaleta mambo ya kufa kufa?
Hapo ndio huwa najiuliza sasa kama mtu anafiwa labda mfano na ndugu yake, mfano kama wewe unafiwa na mume yako labda au rafiki yako kabisa.
Usiseme. Yaani hilo la kusema kufa sijui nini usiombe. Msiba kwa mwenzio sio kwako. Wewe mambo ya msiba achana nao, ongea masuala ya losheni, uniletee losheni nipake nitakate. Kama unavyoniona udugu wako hapa ni imefumba hatari. Lakini masuala ya msiba yaachie huko.
Pale kwa mpaka pale wamefunga Kongo kwa ajili ya makuona haya, hapana tena kupitisha marosha.
Kwa hiyo
Oh, ndeko.
Sio ndeko vipi?
Kwa sababu
Muda mrefu mimi nimekuagiza bwana. Matumaini na mimi mpaka machuma ananiangukia hapa.
Matumaini.
Nakwambia nani kuna sherehe, una taarifa?
wanafunga matubai kwa ajili ya sherehe.
Matumaini ya nini sherehe nani? Hujampa taarifa huyu? Mama yako mzazi amefariki.
Mama.
Eh. Mimi mama sasa hivi ghafla kama chafya vile. Toba. Huyo. Eh. Sasa sikia. Lape, utakuja naye msibani.
Sasa mimi nitamuwahi sasa.